Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi.
Makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema kupitia utekelezaji wa ilani ya CCM ya 2020-2025, ndani ya kipindi cha miaka miwili na nusu tayari miradi mingi ya maendeleo imekamilika na sasa ni kuendeleza juhudi zaidi kwenye kuimarisha sekta ya miundombinu ikiwemo barabara zinazotumika zaidi ya miaka 60 mbele.
Lakini pili ni barabara, kama nilivyosema, barabara kuu Chake Wete, Chake Mkoani, halafu barabara ndogo ndogo za ndani kama ilivyoelezwa hapa, yote iko katika mpango wa utekelezaji, na sina shaka baada ya muda mfupi tutakuwa tuna barabara nyingi nzuri kila upande hapa Pemba.
Ujenzi wa uwanja wa ndege wa kisasa Pemba utakaojumuisha barabara kilomita 2.5 pamoja na jengo jipya la abiria ili kuifungua kisiwa cha Pemba utalii na kutoa ajira mpya kwa wananchi. Amesema hayo wakati akizungumza katika mkutano wake na mabalozi, wajumbe wa halmashauri za CCM majimbo, wilaya na mkoa katika ukumbi wa Umoja ni Nguvu uliopo mkoani mkoa wa Kusini Pemba kwa ziara ya kichama na kukagua mali za CCM.
Kwamba tuna azma ya kuifungua Pemba kiuchumi, tutafanyaje? Kwa miradi maalum. Tukimaliza ujenzi wa kiwanja cha ndege kipya cha kilomita 2.5, tunaongezea kilomita 2.5 na jengo jipya la abiria. Sina shaka ndege zitakuja moja kwa moja. Kwa hiyo kitakuwa ni kiwanja cha kimataifa, sio kiwanja cha kawaida, cha kimataifa.
Aidha, makamu mwenyekiti Mwinyi ameahidi ujenzi wa kumbi za mikutano za kisasa kwa Unguja na Pemba zenye uwezo wa kubeba mikutano mikuu ya kichama kitaifa.
Chama kwenye Chama cha Mapinduzi, nione mkutano mkuu wa CCM Taifa, mkutano mkuu wa CCM Taifa unafanyika Zanzibar, na hatuwezi kufanya mkutano huo kwa kuazima kumbi. Tuwe tuna kumbi yetu, ukumbi wetu Unguja na ukumbi wetu Pemba. Tutalisimamia hilo, ofisi zetu ziwe nzuri, tupate kumbi za mikutano, tupate vitendea kazi katika maofisi yetu, tupate vyombo vya usafiri, lakini kubwa zaidi watendaji wetu waweze kupata maslahi yanayostahili.
Vile vile, makamu mwenyekiti huyo amemwagiza naibu katibu mkuu CCM Zanzibar Dr. Mohamed Said Dimwa kuanza kutoa vitambulisho vya mabalozi kwa ajili ya utaratibu wa malipo ya posho la kujikimu kwa mwezi kwa mabalozi hao.
Leo unaweza ukakuta matawi mengi yamefungwa, watu wameenda kuhangaika kutafuta riziki kwa sababu watendaji wetu hatuwawezeshi. Tufike sehemu hata mabalozi wetu wapate posho. Katika hili nataka niwaahidi kwamba kama makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar nitajitahidi kwa nguvu zangu zote kusimamia vyema rasilimali tulizokuwa nazo katika chama ili fedha zipatikane kuweza kufanya haya tunayoyazungumza. Nitafarijika sana kabla sijamaliza.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.